Tupo na Saleh Jembe. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana mwanangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Jana sijakuona kwenye shughuli
Ya
ya mtoto wa president.
bana,
Nimeona watu wengi mashuhuri pale.
mimi bana, unajua kilichotokea. Nimechanga lakini hawakunipa kadi.
Kwa nini hajakupa? Sio rafiki yako.
Inawezekana walinisahau, lakini kiukweli nilishiriki, nilichanga, labda itokea misunderstanding. Unajua nimekuwa bana kadi yangu mbona siioni, wasema haiwezekani, kwa nini hujapewa kadi? Basi bahati yangu mbaya sikuwa nimejaliwa kwenda kwenye harusi, lakini nilishiriki na nilichanga.
Yule mtoto wangapi kwa president?
Kwa kweli sijui, lakini namfahamu vizuri sana kwa sababu wakati fulani niliwahi kufanya kazi kwenye kampuni moja hivi na mimi nilikuwa nafanya nao kazi Mudi, kwa nilikuwa nakwenda pale. Ni mtu mzuri, mshikaji. So bigi bigi hivi lakini mtu wa mazoezi kidogo.
Leo kuna mechi wanacheza Yanga B na Yanga A.
Mechi ya Yanga B na Yanga A wacheza ni mechi ya kirafiki au inakuwa?
Singida na Yanga.
Yani mtu na ndugu yake.
Watu wanaita hii Yanga B, Yanga A.
Yanga mimi nafikiri mnaonea sana. Ni Yanga, tunasema ni marafiki. Ni timu ambayo tumeambiwa Singida ni ya Mwigulu na huko Mwigulu pia ni mmiliki wa Yanga. Kwa hiyo ni timu zinacheza ndugu. Ingekuwa TP Mazembe na timu moja nyingine na jina limenitoka, huwa iko pale na yenyewe na ni Don Bosco. Kwa hiyo leo tutarajie kuona mpira wa ndugu, lakini mimi bado natamani kuona kama kweli je, Singida watakuwa hivyo, undugu ni wa nje au ni wa uwanjani. Kwenye mechi ya leo ndio itathibitisha hilo. Kwa hiyo tusiwajaji mapema. Na nilikwambia siku moja kuna ile kauli yasema time will tell.
Ndio.
Hiyo time will tell ndio itasema leo. Sasa kama kweli undugu upo kwenye mpira wenyewe au undugu ni nje ya uwanja.
Au la.
Sasa tusubiri kwanza, tusiwajaji kabla hawajacheza.
Unaziona goli 6. Young Mark ndio timu inaongoza kushinda magoli mengi.
Amna. Sidhani hata wale timu zilizofungwa goli 6, zile goli 6 zenu sijui, lakini ngoja tuone, lakini hamna mambo ya goli 6.
Tarehe 20 draw inapangwa na mwakilishi kutoka Tanzania yupo pale Mnyama. Stellenbosch, Almasi na ASEC. Watu wengi wanaona hizi ni underdog kwa Simba. Lakini pia wanaona njia yao Simba kuitafuta fainali na kuja na kombe ikianzia hapo kwenye hatua robo fainali.
Kwanza kuwaona underdogs sio vizuri. Niwakumbushe wakati fulani Simba aliwahi kuongoza grupu, Al Ahly akawa kwenye nafasi ya pili ya grupu, lakini Al Ahly akaenda mpaka fainali na akachukua ubingwa, lakini Simba akaishia robo fainali. Kwa hiyo inatokea kwenye hizi kuzichanga changa points mtu akakosea. Simba ukiangalia kwenye group lake ungesema kama walikuwa wanafanya practice ya kwenda kuingia kwenye kama ndio mtoano ile group lake. Simba tayari walikuwa wameshashinda against team zote walizotoka nazo kwenye group. Ukiangalia wao na Bravos, hapa wameshinda 1-0 kule 1-1, maana yake Simba ange qualify. Ungeangalia na MC Alger, Simba na Constantine.
Na Constantine.
Na Constantine Simba kule kafungwa 2-1, hapa kashinda 2-0. Timu gani nyingine?
Stafien.
Ukiangalia na Sfaxien Simba kule ameshinda, hapa Simba ameshinda. Kwa hiyo kama wakichukua kama sehemu ya kupractice jinsi ya kucheza na timu kwenye nyumbani na ugenini kwenye hatua ya mtoano sasa. Kwa maana sasa hivi wana practice mtoano. Maana Simba wana nafasi kubwa sana. Wamesha kucheza na Al Masry walitolewa, lakini kwa uzembe Simba hii sasa hivi naamini kabisa wanaweza wakapambana nao. ASEC huo na Simba umeshaona mara nyingi. Stellenbosch inaweza kuwa ndio timu ngeni zaidi kwa Simba. Lakini kwa timu za South Africa nafikiri mimi naweza kusema zimekuwa zikisumbua Simba. Hata wakati wanakutana na Kaizer Chiefs haikuwa katika kiwango kizuri sana. Ilikuwa kama hivi inaonekana, lakini Simba kwa ameshindwa kufunga mabao 4 hapa wakaja kushinda bao 3 ambazo hazikuwasaidia kitu. Lakini kama watajipanga vizuri, robo finali kwa Simba hii haiwezi kuwa tishio kwao. Na mtakapoingia kwenye nusu finali obvious huwa lazima ukutane na vigogo, maana kutakuwa kama wewe ni kigogo na vigogo wengine watatu. Kwa hiyo itakuwa kazi yako kumtoa huyu mmoja ili ukakutane mwingine finali. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba safari nafasi ya finali wanayo, lakini lazima mechi yao ya kwanza ambayo itakuwa ya ugenini waicheze kwenye kiwango bora sana.
Kumekuwa na maoni sasa hivi mtandaoni wachezaji wa Simba wanachora tattoo ya mnyama. Tumemwona AOUHA, tumemwona Teba, lakini pia tumemwona Awesu. Ila Awesu imezua gumzo. Watu wanasema yeye ni mchezaji bado hajamaliza kari yake, anachoraje anamchoraje Simba kwenye mkono wake? Huenda ikamletea mazingira magumu ya ndoa yake na Simba itapofika kikomo kwenda kwenye kucheza kwenye vilabu vingine.
Unajua niliwaambia kuna kipindi tuheshimu mawazo binafsi na maisha binafsi ya wachezaji.
Huyu anayeshangaa mchezaji akiwa na tattoo hawezi kucheza kwenye klabu nyingine ni vipi yani, kwa sababu gani? Yani kwa hiyo sasa hivi ukiona mnyama Simba ni nembo ya Afrika, ni nembo ya Tanzania, ni nembo.
So anamwona mnyama?
Unajua, labda nikupe kwenye record moja wa Tanzania wengi hawajui. Simba wote walio duniani, simba wale wanyama walio duniani, 50% ya simba wote wa dunia wako Tanzania. Unalijua hilo?
Hapana.
Sasa nakupa hiyo kwamba simba wote duniani, half of the lions wako Tanzania. Na Simba hapa wamekuwa wakituletea watalii wengi sana, kama unakubaliana na mimi. Kwa hiyo Watanzania hata sisi wote, hata wewe utakuwa unataka uchore tattoo ya Simba.
Tupo na Saleh Jembe. Boss, tuko vizuri?
Ah, vizuri sana mwanangu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Jana siyakuona kwenye shughuli
Ya
ya mtoto wa president.
bana
Nimeona watu wengi mashuhuri pale.
mimi bana, unajua kilichotokea. Nimechanga lakini wakunipa kadi.
Kwa nini hajakupa? Si yule rafiki yako?
Inawezekana walinisahau, lakini kiukweli nilishiriki, nilichanga, labda itokea misunderstanding. Unajua nimekuwa bana kadi yangu mbona siioni? Wasema haiwezekani, kwa nini hujapewa kadi? Basi bahati yangu mbaya sikuwa nimejaliwa kwenda kwenye harusi, lakini nilishiriki na nilichanga.
Yule mtoto wangapi kwa president?
Kwa kweli sijui, lakini namfahamu vizuri sana kwa sababu wakati fulani niliwahi kufanya kazi kwenye kampuni moja hivi na mimi nilikuwa nafanya nao kazi Mudi, kwa nilikuwa nakwenda pale. Ni mtu mzuri, mshikaji. Soma bigi bigi hivi lakini mtu wa mazoezi kidogo.
Leo kuna mechi wanacheza Yanga B na Yanga A.
Mechi ya Yanga B na Yanga A wacheza ni mechi ya kirafiki au inakuwa?
Singida na Yanga.
Yani mtu na ndugu yake.
Watu wanaita hii Yanga B, Yanga A.
Yanga mimi nafikiri mnaonea sana. Ni Yanga, tunasema ni marafiki. Ni timu ambayo tumeambiwa Singida ni ya Mwigulu na huko Mwigulu pia ni mmiliki wa Yanga. Kwa hiyo ni timu zinacheza ndugu. Ingekuwa TP Mazembe na timu moja nyingine na jina limenitoka, huwa iko pale na yenyewe na ni Don Bosco. Kwa hiyo leo tutarajie kuona mpira wa ndugu, lakini mimi bado natamani kuona kama kweli je, Singida watakuwa hivyo, undugu ni wa nje au ni wa uwanjani? Kwenye mechi ya leo ndio itathibitisha hilo. Kwa hiyo tusiwajaji mapema. Na nilikwambia siku moja kuna ile kauli yasema time will tell.
Ndio.
Hiyo time will tell ndio itasema leo. Sasa kama kweli undugu upo kwenye mpira wenyewe au undugu ni nje ya uwanja.
Au la.
Sasa tusubiri kwanza, tusiwajaji kabla hawajacheza.
Unaziona goli 6. Young Mark ndio timu inaongoza kushinda magoli mengi.
Amna. Sidhani hata wale timu zilizofungwa goli 6, zile goli 6 zenu sijui, lakini ngoja tuone, lakini hamna mambo ya goli 6.
Tarehe 20 draw inapangwa na mwakilishi kutoka Tanzania yupo pale Mnyama. Stellenbosch, Almasi na ASEC. Watu wengi wanaona hizi ni underdog kwa Simba. Lakini pia wanaona njia yao Simba kuitafuta fainali na kuja na kombe ikianzia hapo kwenye hatua robo fainali.
Kwanza kuwaona underdogs sio vizuri. Niwakumbushe wakati fulani Simba aliwahi kuongoza grupu, Al Ahly akawa kwenye nafasi ya pili ya grupu, lakini Al Ahly akaenda mpaka fainali na akachukua ubingwa, lakini Simba akaishia robo fainali. Kwa hiyo inatokea kwenye hizi kuzichanga changa points mtu akakosea. Simba ukiangalia kwenye group lake ungesema kama walikuwa wanafanya practice ya kwenda kuingia kwenye kama ndio mtoano ile group lake. Simba tayari walikuwa wameshashinda against timu zote walizotoka nazo kwenye group. Ukiangalia wao na Bravos, hapa wameshinda 1-0, kule 1-1, maanake Simba ange qualify. Ungeangalia na MC Alger, Simba na Constantine.
Na Constantine.
Na Constantine Simba kule kafungwa 2-1, hapa kashinda 2-0. Timu gani nyingine?
Stafien.
Ukiangalia na Sfaxien Simba kule ameshinda, hapa Simba ameshinda.
Shinda.
Kwa hiyo kama wakichukua kama sehemu ya kupractice jinsi ya kucheza na timu kwenye nyumbani na ugenini kwenye hatua ya mtoano sasa. Kwa maana sasa hivi wana practice mtoano. Maana Simba wana nafasi kubwa sana. Wamesha kucheza na Al Masry walitolewa, lakini kwa uzembe Simba hii sasa hivi naamini kabisa wanaweza wakapambana nao. ASEC huo na Simba umeshaona mara nyingi. Stellenbosch inaweza kuwa ndio timu ngeni zaidi kwa Simba. Lakini kwa timu za South Africa nafikiri mimi naweza kusema zimekuwa zikisumbua Simba. Hata wakati wanakutana na Kaizer Chiefs haikuwa katika kiwango kizuri sana. Ilikuwa kama hivi inaonekana, lakini Simba kwa wameshindwa kufunga mabao 4 hapa wakaja kushinda bao 3 ambazo hazikuwasaidia kitu. Lakini kama watajipanga vizuri, robo finali kwa Simba hii haiwezi kuwa tishio kwao. Na mtakapoingia kwenye nusu finali obvious huwa lazima ukutane na vigogo, maana kutakuwa kama wewe ni kigogo na vigogo wengine watatu. Kwa hiyo itakuwa kazi yako kumtoa huyu mmoja ili ukakutane mwingine Fainali. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba safari nafasi ya fainali wanayo, lakini lazima lazima mechi yao ya kwanza ambayo itakuwa ya ugenini waicheze kwenye kiwango bora sana.
Kumekuwa na maoni sasa hivi mtandaoni, wachezaji wa Simba wanachora tattoo ya mnyama. Tumemwona AOUHA, tumemwona Ateba, lakini pia tumemwona Awesu. Ila Awesu imezua gumzo. Watu wanasema yeye ni mchezaji bado hajamaliza kari yake, anachoraje chata, anamchoraje Simba kwenye mkono wake? Huenda ikamletea mazingira magumu ya ndoa yake na Simba itapofika kikomo kwenda kwenye kucheza kwenye vilabu vingine.
Unajua niliwaambia kuna kipindi tuheshimu mawazo binafsi na maisha binafsi ya wachezaji. Huyu anayeshangaa mchezaji akiwa na tattoo hawezi kucheza kwenye klabu nyingine ni vipi yani, kwa sababu gani? Yani kwa hiyo sasa hivi ukiona mnyama Simba ni nembo ya Afrika, ni nembo ya Tanzania, ni nembo.
So anamwona mnyama?
Unajua, labda nikupe kwenye record moja wa Tanzania wengi hawajui. Simba wote walio duniani, simba wale wanyama walio duniani, 50% ya simba wote wa dunia wako Tanzania. Unalijua hilo?
Hapana.
Sasa nakupa hiyo kwamba simba wote duniani, half of the lions wako Tanzania. Na Simba hapa wamekuwa wakituletea watalii wengi sana, kama unakubaliana na mimi. Kwa hiyo Watanzania hata sisi wote, hata wewe utakuwa unataka uchore tattoo ya Simba.